Ushindi ndani ya Kristo, kijue na kukiishi, kinachokupa hatua ya ushindi ndani ya Kristo. Tuliongozwa na Waefeso sura ya 6 katika somo hili, Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10 na wa 12. Ule mstari wa 10 na wa 12. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Jana tumepata nafasi ya kucheki hivi vipengele vinne au hizi safu nne ambazo amezitaja Paulo juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Kwa nini alitaja? Tukapata kuona falme maana yake nini, wenye mamlaka maana yake nini, wakuu wa giza wanafanya kazi gani, na majeshi ya pepo wabaya wanafanya kazi gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulichokuwa tunataka ujue ni kutaka ujue kwamba mahali ulipo ufalme, hizo safu zote zilizoelezwa lazima ziwepo kwa ajili ya kutekeleza maagizo yanayotoka kwenye enzi ya falme alizozitaja Paulo. Na toka mwanzo nimejaribu kukutafakarisha na kutazamisha kwamba shetani sio kiumbe kidogo kama tunavyokifikiria. Nilijaribu kutazamisha maandiko jinsi yanavyomwelezea shetani kwamba sio nguvu ndogo, na angekuwa ni nguvu ndogo, Wakristo wengi sana tungekuwa tunaishi maisha ya ushindi, lakini kwa sababu ya uwezo alionao, na ni kitu unaweza ukajaribu kumhoji Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe, kwa nini alipomtimua kule mbinguni hakumnyang'anya zile nguvu? Maana alishuka nazo na akaweza kushuka na nguvu ya Mungu. Kuna nguvu shetani aliiba, kama ukumbuki vizuri, kasome vizuri kwenye Ufunuo sura ya 12. Maana hakupewa kihalali. Unajua kitu nacho mfukoni kwa nguvu, maana yake umeiba. Aliteka mateka kwa nguvu theluthi ya malaika, maandiko yanasema kabisa, kwa nguvu ya mkia wake akakokota, akapeleka chini. Na maandiko yanazungumza kwamba alishuka akiwa na ghadhabu kubwa mno, akijua kwamba ana wakati mchache. Unajua ni kitu nahitaji kutafakari. Shetani anajua kwamba wakati alionao ni mchache, ila anaopigana nao hawajui wakati walionao, na ndiyo maana haraka walionayo katika kupigana naye yuko slow. Yeye usiku na mchana halali, na anajaribu kutengeneza mbinu mpya za namna ya kumdhibiti mwana wa Mungu, kwa sababu hasira yake yote iko juu ya watoto wa Mungu. Baada ya kufukuzwa kule, alishuka na hasira kubwa juu ya watu wote wanaomwamini Kristo ili aweze kuwavuruga. Kwa hiyo yuko kazini kuhakikisha anapinga kila kitu kinachompendeza Mungu au kila kitu alichokiagiza Mungu. Huyo mkini, tangu umeokoka kuna vitu ambavyo Mungu ameviagiza na viko kwenye Biblia, lakini hujawahi kuvijua. Yesu apewe sifa. Kwa mfano, yawezekana tangu umejua kusoma na kuandika, message ulizosoma ni sawa na Biblia nzima, lakini Biblia hujawahi kusoma hata nusu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hawezi akakuruhusu. Na nilikuwa nawaambia watu hakuna eneo lina vita kubwa kuliko maeneo